Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Katika juhudi za kuimarisha ushirikiano wa maendeleo kati ya Uchina na Afrika, shirika la habari la Uchina CGTN jijini Nairobi limeandaa kongamano lenye mada maendeleo mapya ya China, fursa mpya za Afrika, likilenga kuimarisha ufahamu wa maudhui makuu ya kikao cha 4 cha kamati kuu cha 20 cha chama kikuu cha kikomunisti cha China, pamoja na kukuza mazungumzo kati ya vyombo vya habari na wasomi wa China ya Afrika. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Juliet Kimwe, wataalam mbalimbali barani Afrika walijadili namna hatua mpya za maendeleo ya China zinavyotoa fursa na masomo mapya Afrika kuhusu sekta ya kilimo.
Recognize agriculture as the backbone of continent's economies.
Katika mjadala uliowaleta pamoja wataalamu kutoka sekta mbalimbali, ushirikiano wa Uchina na Afrika umetajwa kuwa nguzo kuu ya maendeleo, hasa katika sekta ya kilimo. Mwenyekiti wa Kituo cha Afrika cha Utafiti kuhusu Uchina, Mutinda Mutisia, alisisitiza kuwa ushirikiano huu utainua wakulima wadogo kupitia elimu na masoko mapya, huku akitaja kuwa ubunifu wa kijani katika kilimo ndio nguzo ya ukuaji wa kiuchumi barani Afrika. Aidha, alitaja umuhimu wa teknolojia kama vile utumiaji wa nishati ya jua kwenye uzalishaji na kusema kuwa itaongeza tija na kulinda mazingira.
Green transformation is not a secondary priority. It is a defining pillar. China's emphasis on new quality, productive forces, renewable energy, smart agriculture, and rural revitalization sets a clear direction for building an economy that thrives without degrading the environment. Herein lies our shared opportunity to use green innovation in agriculture as a catalyst for inclusive growth and ecological resilience.
Kwa upande wake, Nathan Kimani ambaye ni mkuu wa biashara na ekolojia ya Kichina katika benki ya Equity amesisitiza kwamba fedha zitakazotumika kulinda mazingira ndizo nguzo ya kufanikisha kilimo endelevu, akisema kuwa ushirikiano kati ya benki za Uchina na taasisi za kifedha za Afrika utasaidia kufadhili miradi ya kijani, kuongeza uwekezaji vijijini na kuimarisha uzalishaji wa chakula bila kuathiri mazingira.
If we continue nurturing this spirit of mutual benefit and win-win cooperation, the both sides will not only grow stronger economically, but will also help shape a world founded on trust, opportunity, and shared destiny.
Wakati huo huo, wataalamu wametaja vijana kuchukua nafasi muhimu katika kujenga mustakabali endelevu wa bara la Afrika kupitia ubunifu unaolenga kulinda mazingira na kuwa nguzo kuu ya mabadiliko katika sekta ya kilimo na maendeleo ya kiuchumi.
And the Belt and Road Initiative is an example for us all, and it has opened new channels for cultural and technological exchange, enhancing African youth to learn, to adopt, to co-create, and also tailor solutions that are better known for our communities.
Triangulate the news, look at it from various perspectives. Failure to do so risks leaving the door of misinformation and disinformation wide open. And with such open doors come the risk of such unverified statements such as Chinese products are not authentic.
Kwa sasa, ushirikiano wa Uchina na Afrika unabaini matumaini mapya katika sekta ya kilimo kupitia teknolojia, fedha endelevu zinazolinda mazingira na ubunifu wa vijana utakaolenga maendeleo yanayolinda mazingira. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Asante sana Juliet.